Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC imelitaka kundi la waasi la M23 liondoke mara moja katika mji wa Bunagana unaodhibitiwa na wanamgambo hao huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Aidha, viongozi wa EAC wameafikiana kutuma wanajeshi wa kieneo katika eneo la mashariki ya Kongo DRC kwenda kukabiliana na magenge ya waasi. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, aliongoza mkutano wa marais sita wa nchi wanachama wa EAC katika ikulu ya Nairobi, ambapo moja ya ajenda kuu za kikao hicho ni mzozo baina ya Rwanda na DRC. Mbali na Kenyatta, viongozi wengine wa EAC walioshiriki mkutano ni pamoja na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Felix Tshisekedi wa DRC, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Paul Kagame wa Rwanda, Salva Kiir wa Sudan Kusini, huku Tanzania ikiwakilishwa na John Stephen Simbachawene, balozi wa nchi hiyo Nairobi. Congo DR imekuwa ikisisitiza kwamba Rwanda inaunga mkono waasi wa M23 ambao wanalaumiwa kwa mashambulio nchini humo, Rwanda ikikanusha vikali madai hayo na yenyewe ikiituhumu DRC kwamba inawaunga mkono waasi walio dhidi ya serikali ya Kigali. Kabla ya kufanyika mkutano huo jijini Nairobi, DRC kupitia msemaji wake Patrick Muyaya ilitangaza kwamba imeafiki askari wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki watumwe mashariki mwa nchi hiyo kukabiliana na waasi kwa sharti kwamba wanajeshi wa Rwanda wasiwe katika kikosi hicho. Barani Ulaya, serikali ya mseto ya Israel inayoondoka madarakani itaharakisha mswada wa sheria wiki hii kulivunja bunge la nchi hiyo ili kuruhusu uchaguzi wa mapema kufanyika. Hatua hii imeafikiwa baada ya waziri mkuu wa Israel Naftalibennet kutangaza angevunjilia mbali muungano wa vyama vinane mwaka mmoja tangu aliposhika madaraka. Katika mkutano na waandishi habari, Bennett anasema haukuwa uamuzi rahisi kuuvunja serikali, lakini ameuita kwamba ni uamuzi sahihi kwa Israel. Ameahidi makabidhiano ya amani ya madaraka na kuorodhesha mafanikio ya serikali yake. Mkururo wa wabunge kukihama chama chake cha Yamina imeufanya muungano wake kupoteza wingi bungeni. Bennett amekubali kwamba waziri wa mambo ya nje Yair Lapid atachukua hatamu kwa waziri mkuu kwa sasa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.